Tukianza kwa kuangalia mifumo ya upepo, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Pwani ya kusini, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Pwani ya kaskazini, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Na mamlaka ya hali ya Tanzania inatoa angalizo la matarajio ya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa katika baadhi ya maeneo ya pwani ya kaskazini. Mtumiaji wa bahari na wakazi wanaokaa pembezoni mwa bahari mnashauriwa kuchukua hatua stahiki. Hali ya joto inaonekana kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini, huku kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 36 katika mkoa wa Kilimanjaro. Na kwa usiku huu ni matarajio yetu katika maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa makavu. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Kigoma, Katavi panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Rukwa, Songwe, Mbeya, Njombe, Ruvuma panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua.